Nina msongo wa mawazo.
Ni kisukari tu au kuna jambo lingine?
Muda mwingine huwa nafikiria hata kujiua.
Shangazi, sasa unaanza kufika mbali.
Wema, unajua hali ya shangazi inaniwazisha sana, haswa ile kauli yake ya kusema kuwa anawaza kujiua.
He, mbona mi naona kawaida. Mara nyingi mama alipokuwa akitufokea, nilikuwa nahisi hiyo hali.
Kufokewa na mama ni balaa, unaweza hama nyumba, lakini hili la shangazi nahisi anahitaji kulazwa kwa huduma ya afya ya ukaribu zaidi.
Kwa hiyo kila mtu anayehisi na tatizo la afya ya akili anatakiwa kulazwa, eh?
Mtu ambaye anaweza kuwa hatari kwa watu wengine au kwake mwenyewe, wanaokiri wanataka kujiua, kuua watu wengine au hata kujaribu kufanya hivyo.
Mbona watu wengi wangekuwa wanalazwa kwa namna hiyo?
Kuna dalili zinazoambatana na baadhi ya magonjwa kama kuona vitu au kusikia sauti zinazoweza mpelekea kufanya matukio ya kujidhuru au kuwadhuru wengine.
Huko sasa shangazi hajafika. Mimi naona tumpe muda kidogo, tumchangamshe na tuwe karibu naye. Hali ikiendelea tutampeleka kwa Dokta Mshindi.
Hapana, kwa kweli, kesho ninaenda clinic, nitampitia, twende tukajiridhishe.
Haya bana, wewe unajua zaidi kuhusu haya mambo, maana pia yalishakukuta.
Kabisa. Na unajua kigezo kingine cha kumlaza mtu ni kama ameletwa na polisi kwa lengo la kujiridhisha juu ya afya yake ya akili au mtu aliyeletwa na wasamaria wema.
Kwa wasamaria wema tena hapo, watu wanaweza kukubeba mzobe mzobe kisa wamechoka kukuona mtaani.
Akili zako wewe unazijua mwenyewe.